Yoshua 10:12 hadi 13. Biblia inasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa katika kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika siku hizo zilizoandama baada yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Biblia inaniambia ya kwamba Joshua alikuwa anapigana, na alipokuwa anapigana akaona kwamba anatamani awafyeke maadui zake, alafu muda ukawa unakimbia sana. Joshua alilisemesha jua. Anasema Joshua alilisemesha jua, akaliambia, e jua simama, e jua simama, na wewe mwezi usianze kazi yako. Kumbuka tumesema jua na mwezi vina determine majira. Jua linatawala mchana, mwezi wakati wa usiku. Joshua alikuwa amepata revelation. Alijua jua linapokuwa linamulika ni rahisi yeye kupigana kwa urahisi kuliko mwezi unapomulika usiku. Kama Joshua aliweza kusimamisha jua na akapigana, ina maana wana wa Mungu tunaweza kufanya hivyo ili kufanya jambo la kimungu lililoko mbele yetu. Na adui amejua, akatumia silaha hizi ambazo Mungu alitupa, vitu hivi ambavyo Mungu alitupa kuweza kutuzuia.